Kibibilia yanapotokea maneno kati ya viongozi na wanaoongozwa, maamuzi yafanyikaje? Maamuzi yafanyikaje kwa mujibu wa Biblia? Na hakuna asiyejua hapa sifa ya Biblia, bila kujali ni kitabu cha Mungu au sio cha Mungu, lakini ndio kitabu kikongwe duniani kuliko vitabu vyote. Kitabu kikongwe sana, kina miaka zaidi ya 3500 tangu kimeanza kuwepo. Biblia imesaidia mataifa mengi kuongoza nchi zao. Mataifa mengi hasa ya Ulaya, namna ya kuongoza wametohoa ndani ya Biblia. Kwa hiyo Biblia sio kitabu cha kukipuuza hata kidogo. Ukiipuuza Biblia, kama una akili timamu huwezi kuipuuza Biblia, bila kujali ni kitabu cha Mungu au sio cha Mungu, lakini historia yake, Biblia ina historia iliyotukuka. Hata ambao walijaribu kuipinga waliumia wao. Na sisi tunasema Waswahili, kuishi kwingi ni kuona mengi. Biblia imeishi miaka mingi kuliko mtu mwingine yoyote. Biblia imekula chumvi nyingi. Yale ambayo sisi tunayaona tukiwa tumesimama, Biblia inayaona ikiwa imekaa. Yale ambayo sisi tunayaona tukiwa tumesimama, Biblia inaona ikiwa imekaa. Biblia ni ufagio wa kale. Ufagio mpya unafaa kufagia vizuri, lakini ufagio wa zamani unajua kona zote. Hiyo ndio falsafa ya ufagio. Ufagio mpya ni mzuri, unaweza kufagia kona zote, lakini ufagio wa zamani unajua kona zote. Na hiyo sifa Biblia inazo. Kwa Biblia inaweza kutuongoza kujua kipi ni kipi kutokana na ukongwe wake, bila kujali unaamini neno la Mungu au ukongwe wake. Ina wafuasi zaidi ya bilioni 3-4 duniani Biblia wanaoisoma. Watu wengi Biblia wameitumia kujenga misingi ama taasisi zao ama nchi zao. Ndio maana sheria zote za duniani wametoa toka ndani ya Biblia. Kwenye amri 10, usiibe, usizini, usiseme uongo, usiue. Kule kwenye sheria wanazinyumburua tu, wananyumburua, wanatafsiri. Lakini ukirudi kule kwenye msingi ni Biblia ilisema mambo hayo yote ya kisheria. Kwa hiyo inaweza kutusaidia sisi kama nchi. Maneno makali kuhusu tozo na kodi. Tulisema mwezi mmoja uliopita ya kwamba kutoa tozo na kodi ni lazima, sio jambo la hiari. Ni lazima kwa mujibu wa Biblia. Mkristo yoyote, kiongozi wote wa dini, mwanazuoni, hatapingana na hichi ambacho nasema leo au ambacho nilisema wakati ule kuhusu tozo. Ukiona anapinga, fuatia mambo mawili: aidha anavuta bangi au anakunywa konyagi, ni mlevi. Maana ukiwa mlevi unakunywa konyagi hautabaki salama. Lakini mtu mwenye akili timamu, aliyelelewa Tanzania, mwenye maadili, aliyekuzwa na baba na mama, anayejua nchi hii, anayejua Ukristo, hatapingana na haya ninayosema. Ukiwa mtu anapingana na haya ninayosema ama ndiyo yasema, jua ana lake jambo. Hazungumzii tozo, kodi, ana lake jambo. Ila akatafuta mahali ambapo anadhani yeye ni udhaifu wa serikali hii ya awamu ya sita, basi ameamua kutupa mawe. Sababu kutoka naye achagui tusi. Na kwenye vita kila kitu ni silaha. Kwa hiyo wanatumia hata jambo la halali la kisheria ambalo hakuna duniani nchi inaendeshwa bila kodi. Kwa hiyo tukasema labda tuzungumze mazingira ya ulipaji wa tozo Viwango na namna ya kulipa. Hapo pana hoja tena ya msingi. Na tukasema ufalme wa Israeli wa pili wa Rehoboamu ulikataa mazungumzo kuhusu kodi. Ulikataa kuwasikiliza, tumesema ufagio wa zamani, wale wazee wakasema mfalme tusikilize, kodi toza, lakini kiwango kishushwe. Mabalozi wakasema hapana, kiwango kiongezwe. Wale wenye hekima, wenye uzoefu, wanaojua hisia za watu wakasema hapana, kulipa kodi lazima, tozo lazima, lakini mjadili kiwango. Serikali ya awamu ya sita imefanya maamuzi yale ambayo Rehoboamu alishindwa kuyafanya, maamuzi ya msingi, na ile serikali ilianguka, ile nchi iliparaganyika toka nchi moja Israeli yenye makabila 12 kugawanyika kuwa nchi mbili, Benjamini, Yuda, Samaria ya makabila 10, kwa sababu ya kodi. Taratibu taratibu, naongea kwa dakika 20 tu. Sasa unapoona serikali yote makini, serikali yote makini ni ile inayojali hisia za hao wanaoongozwa. Serikali makini inajali hisia za watu wake, inasikiliza watu wake wanasema nini. Ikiona watu wake wana hoja ya msingi, serikali bila aibu, bila soni, inachukua mawazo mazuri ya wananchi wake, inafanyia kazi, inatoa majibu sahihi. Hiyo ndio Biblia. Sasa mliopo hapa wengi ni vijana, hata mimi kijana, maana uzee sio mzuri sana. Kwa hiyo neno mzee kidogo mwe mnapunguza kidogo. Ndio. Mimi nimebahatika kuishi awamu zote 6 za utawala wa Tanzania. Awamu ya kwanza nilikuwepo, japo sikuwa mkubwa sana, lakini nilikuwepo. Tumeimba Baba Nyerere, ongeza majela, ongeza majela, wafungwe wapinga tano. Nimekuwepo wakati wa serikali ya awamu ya sita, ya pili, tena nikiwa mchungaji hivi hivi hapa hapa Ubungo. Nimekuwepo serikali ya awamu ya tatu nikiwa Ubungo hapa hapa, ya nne na ya tano. Hata kama haitawapendeza.